Yote ni hivi, kwa sababu baadaye haya wanakwambia okay, hii ilikuwa ni Tanzanite for instance, sawa? Alafu anakwambia bwana ilikuwa robo kilo, utabisha nini? Wakikwambia hii ni robo kilo utakataa? Au gramu 500 utakataa?
Hapana, Mheshimiwa DC, tukifika pale hatuwabwagie tu mzigo tukaondoka.
Eh? Eh. Eh?
Hapana.
Eh.
Yaani tukifika pale mambo yote yanafanyika na sisi tukiwepo hapo.
Eh, sasa ndio hiyo mambo sasa, kwa sababu hapa ndio nani mlipokamatia wilaya ambayo mmekamatia, sisi lazima tuwe na primary information, basic primary information ambazo sisi tunajua kabisa hii basic ni hii.
Huwezi ukaondoka. Ndio. Sawa.
Kwa hiyo nitakapoletewa ripoti au taarifa baadaye nalinganisha na kile nilichokiona, umeelewa?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo najiridhisha okay, hiki kitu bwana ni sahihi au kuna matatizo mahali, umeelewa?
Sawa. Sawa.
Yaani kutoka point A to point B au from point B to point A, anything could happen there. Umeelewa bwana? Na huyu aliyefunga ni mtu tu wa kawaida, hawa ndio wamefunga, yale wamejifungia tu. Kwa hiyo ukiniambia kwamba mimi nakataa eti kupima kwa sababu ala, you be very stupid. Kwa sababu huyu aliyefunga, kwani huyu aliyefunga amefunga na mashine au yeye ndio amekufungia wewe? Eh? Kwa hiyo hii inaweza kukamatwa ikiwa haijafungwa, ikiwa iko wazi, inakamatwa tena inatumika. Sawa bwana. Lakini kwanza niwapongeze kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya, mmefanya kazi nzuri sana. Niwapongeze pamoja na kwamba bado hatujajua thamani yake ya hayo madini, lakini kazi ni nzuri na ni matarajio yangu kwamba mtaendelea kufanya kazi kama hiyo. Sawa kamanda? Yeah, hongereni sana na najua kabisa kwamba hata serikali kuu kwa ujumla wake itawapongeza kwa ajili ya kazi hiyo. Lakini tutazungumza zaidi pale tutakapokuwa tumejua sasa value ya kamili ya hiyo thamani.
Yeah, bye. Sawa.
Sawa. Kwa hiyo hongereni sana na nawashukuru. Na mimi nimeshukuru, nimejihakikishia, nimeona kwamba ni kitu gani ambacho kipo. Sawa. Haya.
Kulikuwa na taarifa za kiintelijensia, lakini pia tumesaidiwa pia na vifaa na mbwa ambao walikuwepo mpakani pamoja na askari katika upekuzi kwenye basi la Perfect ambalo huwa lina safari ya kutoka Arusha kuelekea Nairobi. Lilipofika pale Namanga ndipo ilipotambulika kwamba kulikuwa na mfuko safeti ambao ulikuwa na mchele lakini pamoja na madini. Kwa hiyo ndani ya huo mfuko kulikuwa na viroba mbalimbali vimefungwa vikiwa na utofauti wa mizania, kwa maana kulikuwa na vingine vizito vya kilo 3, kilo 5, kilo 7, kilo 2, na ndani yake ndipo kulikuwa na madini mbalimbali kwenye hiyo mifuko. Tanzanite ndio ilikuwa nyingi zaidi. Tanzanite ni kama kilomita kama kilo 24, 25 kwa jumla yake. Lakini ilikuwa imefungwa kwa kilo 5, kilo 2, kilo 3, lakini jumla yake ilifika kama kilo 25. Lakini pia kulikuwa na madini kama ya green tourmaline, wataalamu wanaweza kuthibitisha zaidi, lakini pia kulikuwa na ruby. Kwa hiyo jumla ya madini yote yalikuwa kama kilo 36 na point.
Kwamba
Taarifa. Lakini sasa ili kugundua kwamba huo mzigo uko wapi, mbwa zilisaidia katika kugundua kwamba huo mzigo uko hapo.
na labda pengine mpaka sasa hivi mnawashikilia watu wangapi?
Wawili, dereva na kondakta.
Watu wawili.
Yeah.
Okay, na hilo gari lilikuwa lina abiria?
Lilikuwa lina abiria wachache.
Na baada sasa ya kufanya upekuzi na kubaini kwamba hilo furushi ambalo limekamatwa lilikuwa na madini, labda pengine hakuna abiria aliyejitokeza na kusema kwamba ilikuwa ni ya kwake au ni au makondakta ndio wamekiri mizigo ni ya kwao?
Ndio hao waliojitokeza ni hao wawili, kwamba wao waliagizwa na mtu wa bodaboda kutoka Arusha kwamba watakutana na mtu ambaye ametokea Nairobi, watakutana naye pale Namanga wamkabidhi huo mzigo. Kwa hiyo anasema huyo mtu aliwakabidhi mzigo, lakini akawapa na namba ya huyo mtu ambaye wangemkabidhi huo mzigo.